Habari kubwa nchini Zambia siku ya leo ni sherehe ya harusi iliyofanyika siku ya jana ya mfanyabiashara mkubwa kutokea nchini humo na tajiri Jimmy Karabasis pamoja na mke wake Kadi. Na inazungumziwa kwa sababu ya performance ya Diamond Platnumz, nyota huyu wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania, kutumbuiza katika sherehe ya harusi hiyo ya mfanyabiashara huyo mkubwa na tajiri kweli kweli. Nimepitia peji nyingi sana za Wazambia, wengine wakishangazwa na mfanyabiashara huyo kuweza kuafford kumlipa Diamond Platnumz akatumbuize kwenye harusi yake. Diamond Platnumz alitoka hapa nchini Tanzania akiwa ndani ya private jet pamoja na timu yake, private jet ya kifahari kweli kweli, kuelekea huko nchini Zambia. Sasa hivi amevuka kwenye ile stage ya kupanda ndege za abiria, so anapanda private jet tu. Na according to blog mbalimbali huko nchini Zambia wanadai kwamba Diamond amelipwa kwacha milioni 8 za Kizambia. Hizi wanazitaga Zambian kwacha, milioni 18, milioni 18 ambazo ukiziconvert kuja kwenye fedha ya Kitanzania inakuja kama bilioni 1.8. Unaweza ukaona, msije mkasema sasa ni maneno yangu mimi Dosimba. Hawa wanaitwa Zambian News, sijui Yathu nini, Yath Media, right? Wanasema kwamba so this person paid Diamond Platnumz kwacha milioni 18 for a performance at his wedding and yet we are not okay. So many hii point ni kwacha milioni 18, Zambian kwacha milioni 18. Unaweza ukaziconvert hata huko ni bilioni 1.8. Diamond sasa hivi amekuwa very expensive. Unaweza kutazama hapa sehemu ya performance yake kwenye sherehe ya harusi hiyo ya tajiri huyo mkubwa kutokea huko nchini Zambia, Jimmy pamoja na mke wake Kadi.